Time nzuri ya kuendelea kupeana ma information ambayo yanafanya poa ya entertainment. Mimi nafahamika kama Danzo, mshikaji ambaye nakusogezea hizi information. Hii hapa ni SamMisago TV. Asante kwa kutuchagua sisi. Kama unafahamu vizuri, nimekusanua kuhusiana na WCB kuonekana kama wakipotezea ama kuisusia hivi birthday ya Zuchu ambayo of course ilianza kufanyika ilikuwa ni jana, mpaka leo watu wachache sana wamepost. Na baada ya kupigisha story kuhusiana na msuso huo, this time nimeanza kuona kwenye mitandao ya kijamii wasanii kutoka WCB wakimpost. Lavalava pia amempost, kaandika happy birthday, ule wimbo wetu ndo muda wake wa kutoka na nini. Sasa hiyo sio kitu ambayo unataka kukupigisha story hapa. Kama unafahamu vizuri, nimeanza kukusanua kuhusiana na hii issue tangu ambako Zuchu aliamua kumunfollow Diamond, huku stories zikianza kudai kwamba yawezekana kwenye kibao kata, kwenye yale mapati yale ndio ambako Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuchu walipishana. If you remember pia wakati D-Voice anatambulishwa WCB, kulikuwa kuna interview ambayo ilikuwa ni trend ambayo of course naye alikuwa akijibu kwamba hajawahi kabisa kudate na Diamond Platnumz. Na ukiacha hivyo pia GIGY Money pia ziliwahi kuja stories za kwamba GIGY Money sijui alikuwa kwenye mahusiano na Diamond, ambazo of course Mange Kimambi pia alikuwa akizihusisha na akidai kwamba Zuchu ni vitu fulani havumilii na nini. Sasa kupitia Snapchat Zuchu ameposti maneno ambayo of course yanaanza kuonekana kwamba yawezekana anatupa kijiwe, anatupa jiwe gizani, and of course yawezekana hili jiwe linaenda either kwa Nai Beauty ambaye of course anatajwa kwamba ni moja kati ya wanawake ambao wanatembea na Diamond Platnumz, au GIGY Money ambaye of course naye ametajwa kwenye the same story. So kupitia Snapchat yake Zuchu ameandika, "Kuna nzi kaingia chumbani kwangu, yani kashakuwa too comfortable mpaka anarukaruka mbele ya uso wangu, ama zake ama zangu, nikimkamata atahadithia nzi wenzake, spendi nzi." So comment sasa zimeanza kuwa ni nyingi sana, watu wakianza kudai kwamba yawezekana hapa nzi ambaye anaongelewa ni yule ambaye pengine amesababisha mtafaruko kati yake yeye na Diamond Platnumz, na majina ambayo yanatajwa kwenye comments hapo ni Nai, wengine wakidai kwamba yawezekana hili ni dongo kwa Gigi, yawezekana sijui ni nani ambaye anatupiwa dongo kuwa ni yuko too comfortable kwenye chumba cha Zuchu this time. Unadhani ni nani Zuchu anamtarget? Wewe nidondoshie comment yako hapo. By the way pia happy belated birthday to Zuchu kwa sababu jana ilikuwa ni birthday yake. Naitwa Danzo Dani Daniel, hii hapa ni SamMisago TV.